Wa kidini kutoka magharibi ya nchi wanamtaka Rais William Ruto kuangazia kilio cha Wakenya kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha nchini, wakisema kuwa hali ya uchumi inazidi kuwalemea Wakenya na kwamba pana haja ya hatua za dharura kutoka kwa serikali kuu. Akizungumza katika shule ya msingi ya Hambale iliyoko katika kaunti ndogo ya Vihiga wakati wa ibada maalum ya ufunguzi wa msimu wa Kwaresma kwa waumini wa kanisa Katoliki, Askofu mkuu wa kanisa hilo katika jimbo la Kakamega Joseph Obanyi anasema kuwa kuna muda mrefu serikali ya kitaifa imekuwa ikipuuza lalama za wananchi kuhusu hali ya uchumi, akihofia kuwa hali hiyo inatishia pakubwa ustawi wa taifa, kwani Wakenya wameonekana kupoteza matumaini na uongozi wa sasa.
And as much as it is our all responsibility, collective responsibility, in addressing the problem of the cost of living, we do call upon all the leaders also to play a very significant role in seeing and ensuring that the cost of living is surely reduced. And one way we can do that is listen to the people who are crying. Watu wanalia, watu wanaumia. Mmeumia? Kuna kilio. An angry person, hungry person is an angry person. And a hungry person who is angry, that is a very dangerous person.
Na wanafunzi ambao hawa